Maafisa wakuu wa mamlaka ya kusambaza dawa nchini KEMSA waliendelea kulaumiana kuhusu ni nani aliyehusika na sakata ya mabilioni ya pesa ya ununuzi wa vifaa vya Corona. Aliyekuwa afisa mkuu wa KEMSA wakati wa kashfa hiyo, Jonah Manjari, hii leo alijiondolea lawama na kudai afisa aliyekuwa mkuu wa ununuzi Charles Juma na karani wake Pamela Kaburu walikuwa na uhusiano wa kimapenzi na kuwa walitoa ushahidi wa uongo kumhusu ili kumpaka tope. Aidha, Manjari alikanusha madai kuwa alitumia mamlaka yake vibaya katika utoaji wa zabuni kwa kampuni zilizopokea kandarasi ya mamilioni ya pesa.
We have been told here you had a choice of who to deal with at your convenience.
It was further confirmed that there were instances where you even directed the secretary of the senior, the procurement manager. In absence of the procurement manager, you directed her to prepare a letter.
We got this letter from 6th of May and backdated a letter for shop and buy for goods worth about a billion shillings on 30th April 2020.
These people are lovers.
There?
They are lovers. One is at the front desk, the other one is at the back office, and they are intimate. So they can come and concoct any issue.
All these allegations, all of them are not accusing each other, but all of them are accusing you.
It is what is called self-cleansing.
It's self-cleansing?
Yes.
At your expense?
Yes.